TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha na wakamuokopa, na wala hakuna uadui isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake mwenyewe. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ikhwani fillah, ndugu zangu kwa ajili ya Allah, karibu mara nyingine kufuata kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam TV, ambayo mara kwa mara imekaa kando kwa lengo la kutaka kukufikishia dini iliyokuwa sahihi na kukupa historia iliyokuwa sahihi ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na katika kuyapata haya yote, jaribu ufate maelekezo ambayo mara kwa mara utakuwa unaelekezwa, na utakapofuata utaratibu huo utakuwa unavipata vipindi vyetu bila kuhangaika, bila kusumbuka. Ndugu yangu Muislamu, nausia nafsi yangu pili pili na kuhusia mche Allah tabaraka wa taala, na sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Alyawmu ala dhahri al-ardi. Ndugu yangu Muislam, bila shaka sote tunakubaliana kwamba leo tuko kunako juu ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala, wa ghadan fi batniha, na bila shaka kesho tutakuwa ndani ya tumbo la ardhi. La yanfauna illa ma qaddamna, na bila shaka hakuna chochote ambacho kitakachotusaidia pindi tutakapokuwa katika tumbo la ardhi isipokuwa kile ambacho tulichokitanguliza mbele ya Allah. Fa in kana khairan fa khair, na kama itafikia tukafanya jitihada ya kutanguliza yaliyokuwa mazuri, basi bila shaka tutakutana na mazuri, na kama tutajisahau tukajikuta tumetanguliza yaliyokuwa maovu, yaliyokuwa mabaya, hatutopata mengine isipokuwa yale ambayo tuliyoyatanguliza. Kwa hivyo mwanadamu atalipwa kwa yale ambayo aliyoyatanguliza mbele ya Allah, na wala hakuna yoyote ambaye atakayedhulumiwa. Ndugu yangu, karibu tunaendelea katika historia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tukiwa na Abu Jahali mara ya pili. Ndugu yangu Muislamu, kama kawaida, Abu Jahali baada ya kuchukua azimio la kwenda kusagasaga kichwa cha mtume sallallahu alaihi wasallama na kuchukua azimio lake la kunyanyua jiwe amsubirie mtume atakapokuwa na sujudu, afike na kwenda akipasue kichwa cha bwana mtume, matatizo yote yafike anaishia hapo. Abu Jahali asalimike kunako itikadi yake, na wale wenzake waliokuwa pamoja wasalimike, kusalimika kwao waendelee kuabudu masanamu yao, bimaana masanamu yao yaendelee kuwepo na itikadi yao iendelee, na waendelee kuabudu ile itikadi ambayo babu zao na baba zao walizokuwa nazo. Jambo hili ndugu yangu Muislamu lilipiga kombo. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran, Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Muhammadi, hao washirikina na hao makafiri wanakufanyia vitimbi, wanakufanyia mipango ya kukuangamiza na kukudidimiza na kukufanyia mambo aina mbalimbali. Basi Muhammadi subiri, wa akidu kaida, na mimi pia nakuahidi kwamba nitawafanyia vitimbi. Famahilil kafirin, wape muda makafiri, wape muda makafiri. Inna Allaha maaka, Muhammadi, wewe uko pamoja na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, vitimbi vimefanywa vingi sana vya kusababisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akatikize kazi ya da'wa, akatikize kulingania la ilaha illa Allah, akatikize kuwaambia watu waachane na masanamu, lakini Allah tabaraka wa taala alimkinga mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ndugu yangu Muislam, ikiwa utaichukua manhaji ya Mtume, ukachukua uamuzi wa kuanza kulingania dini, ukailingania dini ya Allah, watu watakufanyia vitimbi, watu watakufanyia viroja, watu watakufanyia mambo aina mbalimbali, lakini fahamu kuwa Allah tabaraka wa taala atakulinda kama alivyomlinda mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, Abu Jahali baada ya kushindwa na tokeo la kwanza akawa ameanguka kabisa. Wale wote ambaye waliyemuunga mkono, wale wote ambao waliyemsapoti pale pale wakaona hili lizee kabisa, lizee ambalo halieleweki wala halina jambo lolote. Lakini kwa sababu upotevu ni upotevu, hakuishia hapo. Kwa hivyo jambo la Mtume kuendelea kuwa na swali pale kuna kwa Alkaaba, jambo la Bwana Mtume kuendelea kulingania, jambo la Bwana Mtume kuendelea kuwaita watu, jambo hili lilimkera sana Abu Jahali, na wala hakutosheka na kuridhika kwa yale ambayo aliyoyaona yaliyomtokea. Aliamua mara nyingine kuchukua hatua ambayo iliyokuwa nyingine. Wakana Abu Jahalin alayhi la'na kathiran ma yanha rasulu sallallahu alayhi wasallama an salatihi fil baiti. Akaendelea kuwa Abu Jahali, Mwenyezi Mungu amlaani, Mwenyezi Mungu amdidimize kwa yale maovu aliyoyafanya, kwa yale machafu aliyemfanyia Mtume. Allah tabaraka wa taala amlani na awalani wale watu wote waliokuwa na mifumo, waliokuwa na tabia, wakawa na mienendo kama mienendo ya Abu Jahal. Watu hawa wapo, watu wasiotaka amani kunako dini, watu wasiotaka dini ya Allah iende mbele ipo, ndugu yangu Muislam. Watu mfano wa Firauni kwa Nabii Musa wapo, wasiotaka maneno ya Allah, wasiotaka ujumbe wa Allah uende mbele wapo. Watu mfano wa Abu Jahali wapo, wanapowaona wanadini, wanalingania dini, wanawaelekeza watu, wanawafanyia vitimbi, wanawafanyia mambo yasiyoeleweka, wanafanya mambo ambayo aina mbalimbali yana matatizo. Yuriduna an yutfiu nur Allah, wanafanya mambo kwa lengo la kutaka wazimishe nuru ya Allah. Na nuru ya Allah ni nini? Ni Qur'ani. Na nuru ya Allah ni nini? Ni Uislamu. Wanafanya mbinu, wanapita chini, wanapita juu kwa lengo la kutaka nuru ya Allah izimike duniani. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah tabaraka wa taala anathibitisha kuwa nuru yake ataitimiza. Wale watu wote ambao wanayetaka kuzimisha Uislamu, basi wafahamu kwamba wataanguka pato, wataanguka chini. Wao sio wa kwanza na wala hawatakuwa wa mwisho. Na kila yule atakayekuwa na fikra za kutaka kudidimiza dawa, kudidimiza la ilaha illallah, ipo siku atajikuta yeye ndiye anadidimia na yeye ndiye anaanguka chini. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, yoyote aliyokuwa na tabia kama ya Abu Jahali, Allah tabaraka wa taala amlani kama alivyomlani Abu Jahali. Kwa hivyo Abu Jahali laanatullahi alaihi alikuwa ni mwingi wa kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kufanya ibada kunako Al-Kaaba. Abu Jahali alitumia njia yote, kwa maneno alitumia, kwa vitendo alitumia, kwa njia za aina yoyote alitumia kuhakikisha anamkataza Mtume na anamziwia. Kwa hivyo yeye sio kwamba alikuwa anayafanya kisiri, sio kwamba yeye alikuwa anafanya kwa kujificha, alikuwa hadharani kabisa. Watu wote walimtambua na watu wote wakamwelewa kuwa adui namba moja wa Uislamu, adui namba moja wa Bwana Mtume alikuwa ni Abu Jahali. Na ndio maana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akazungumza, Firaun wa umma huu wa Nabii Muhammadi ni Abu Jahali. Maana yake Abu Jahali hatafautiani na Firauni wa kule kwa nani? Kwa Nabii Musa alaihi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliendelea kufanya ibada kunako Al-Kaaba kwa sababu Mtume alikuwa ni shujaa. Mtume hakujali kwa kufata amri ya Allah tabaraka wa taala, qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Simama Muhammadi ukalinganie dini ya Mola wako. Simama Muhammadi, lingania. Wa andhir ashirataka alaqrabin fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Muhammadi, dhihirisha da'wa, japokuwa washirikina watachukia, na kweli walichukia, hawakutaka kusikia la ilaha illa Allah, hawakutaka kuona anayefuata la ilaha illa Allah, hawakutaka kumuona mtu anaabudu la ilaha illa Allah, hawakutaka. Roho ziliuma, Abu Jahali roho iliuma, na wale wenzio roho limuuma, lakini Abu Jahali akasema nitapigana na Bwana Mtume mpaka dakika ya mwisho. Akawa kihadharani kabisa, yeye hafichi, japokuwa kuna wengine walikuwa nyuma yake wanatumia kiuficho uficho, lakini Abu Jahali yeye alikuwa namba moja kabisa na kudhihirisha. Faqala lahu marra baada an raahu yusalli sallallahu alayhi wasallama, basi siku moja Abu Jahali akajitoa, alipokuja akamkuta Bwana Mtume anaswali pale kuna kwa Alkaaba. Rasulullahi hanaoga kabisa, anaswali. Subhanallah, hebu utazame usujaa wa Mtume Muhammad. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anapigana vita ya itikadi, na kuna kwa Alkaaba kuna masanamu 360 yako pale, na yeye kazi yake ni kuwaonesha wale waliokuwa pale kwamba haya masanamu hayafai, haya masanamu ni miti ambayo iliyochongwa, hainufaishi wala haisaidii chochote. Mfano kama vile wale watu, unakuta watu wanadanganywa, wanapewa mahirizi, watu wanadanganywa, wanapewa makaratasi wakaweke kwenye manyumba, wanapewa mahirizi wakavae. Unajikuta kwamba hirizi ni kitu kimefungwa fungwa tu, hakina uwezo wa kukukataza jambo lolote, hakina uwezo wa kukukinga, hakina uwezo wa kukusaidia, lakini watu wanaendelea kuyaendea mambo kama vile hayo. Ndugu yangu Muislam, unamkuta mtu anakwenda kwenye sanamu, sanamu ambalo limechongwa ndani ya mti. Mtu anakwenda anafika, anapiga magoti. Msomi ambaye aliyesoma anakwenda kwa lile sanamu, anapiga magoti, analiomba, mama wa Mungu nisaidie, anapiga magoti kwa hilo sanamu, sanamu ambalo halina uwezo wa kumsaidia kitu chochote. Ndugu yangu Muislam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Kaaba inazungukwa na wale viongozi wa Makuraishi, wale wakubwa wakubwa wako pale, wala Mtume sallallahu alaihi wasallama haokopi jini wala haokopi chochote. Mtume anakwenda kuna kwa Al-Kaaba, anapiga rakaa zake mbili, wanamtazama wakununa wananuna, wenye kuuma roho wanauma roho, wanakaa pale. Wa Rasulu sallallahu alaihi wasallama la yakhafu shay'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama haokopi kitu chochote.
Abu Jahali aliposimama anamuona mtume anaswali, roho inauma, roho inapanda. Basi ikatokea siku moja pale pale akaona afadhali ajiripue moja kwa moja kwa sababu roho imevimba. Faqala lahu, akasema akamwambia Muhammad, alam anhaka an hadha, ewe Muhammad, alam anhaka ya Muhammad an hadha. Muhammad, wewe sikukukataza haya mambo ya kuwa unakuja hapa kuswali? Waliokuwa hapa wote wanaabudu ya masanamu, lakini wewe na wafuasi wako ndio ambao mnakuja hapa unamuabudu huyo Mungu wako. Si nimekwisha kukataza? Madha faala rasul, Mtume alifanya nini? Mtume kamdharau. Mtume akaona kwamba huyu hafai, bwege huyu. We unategemea masanamu, hayana lolote la kukusaidia, hayana lolote la kukupa wewe. Hata ukiumwa haya masanamu hayawezi yakakupatia dawa. Kwanza masanamu yenyewe hayali, masanamu yenyewe hayanywi, masanamu yenyewe yanakaa nzi, akija anadema sanamu halina uwezo wa kuondoa hata nzi, ili sanamu litakusaidia. Pale pale Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamdharau Mtume, akamdharau Abu Jahali na akamuona kama ni kitu chochote ambacho hakifai, akayatupilia mbali maneno yake pale pale. Faqala lahu maratan thania Abu Jahal, Abu Jahali pale pale akafika anasema kwa kusimama kwa hasira, kwa kuona kwamba anamkataza Mtume, Mtume haachi, anafanya vitimbi, vitimbi havimsababishi Mtume kuacha swala. Mtume anaendelea kuswali kama kawaida, dawa anaendelea kutoa, masanamu anaendelea kuyaaibisha, na wale wote wanayeabudu masanamu anaendelea kuwaaibisha. Watu wakubwa wadogo wanaendelea kumwamini Mtume na kuifuata dini yake na kufuata maelekezo. Pale pale Abu Jahal alichokifanya pale pale alifika anamwambia Muhammad, ewe Muhammad, wewe hujui kwamba nina watu wengi wewe ambao naweza nikawasimamisha na nikawaita wakakusagasaga wewe, wakakugeuza kama majani, wakatupilia mbali. Wewe hujui kama mimi nina watu wengi? Muhammad, hujui kwamba mimi nina watoto, naweza nikawaita watoto wangu pale pale wakaja wakakuchukua wote wakakusagasaga. Mimi ni wakunizarau, nakwambia hunisikii, na mimi ni kiongozi, nilishakukataza kwamba sitaki kukuona hapa kuna kwa Alkaaba unakuja kufanya hiyo ibada unayoifanya. Kama unataka kuja hapa kuna kwa Alkaaba, njoo ukubaliane na matakwa yetu. Uabudu masanamu tunayo yaabudu, na haya masanamu tunayaabudu liyukaribuna ila Allahi, tunayaabudu ili yakatusogeze kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na jua na mwezi na kila kinachopatikana. Sasa fuata itikadi yetu, na kama hautaki toka. Ndugu yangu Muislam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallama pale pale akawa hanajibu, kaishampuuzia mbali, kaishamuweka mbali. Fa anzala Allahu tahdidan lahu fi akhir suratin Iqra. Pale pale Allah tabaraka wa taala akaziteremsha aya ambazo mimi na wewe nataka tuzisome na zitaendelea kusomwa mpaka siku ya dunia kutanduka. Aya hizi zitasomwa na watoto wetu na wajukuu zetu watazisoma aya hizi ambazo ziliteremka samba ya Abu Jahali na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Aya hizi malengo yake ni kuwaonesha wale watu waliokuwa na tabia, waliokuwa na mwenendo wa kutaka kusimamisha da'wa, wa kutaka kusimamisha ujumbe na kusimamisha dini ya Allah, wajue kwamba wao sio wa mwanzo, kuna wale waliotangulia. Je, walifaulu? Jibu linasema wakufaulu. Mifano iko wazi, sio tu kwa Bwana Mtume. Hebu tazama kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabii Ibrahim palikuwa jambazi mmoja huyu, tunasema kama ni jambazi ambaye ni Namrud. Huyu Namrud alikuwa ni mpinzani mkubwa na alikuwa ni mfalme mwenye mapato yake, mwenye mawazo yake. Alipigana na dawa ya Nabii Ibrahim.
Hatimaye ilikuwa nini? Hatimaye ilikuwa ni Namrudi kuangamia, na aliangamia katika hali mbaya sana, na Allah tabaraka wa taala alitaka kumdhalilisha, kumuonesha kwamba hafai, akaletewa askari wa mbu. Mbu ndiye ambaye aliyepigana na Namrudi mpaka Namrudi akatoka duniani, sababu ya askari mmoja anayejulikana kwa jina la nani? La mbu. Akaangamia. Ibrahimu dawa akaidhihirisha ikapanda. Kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakati yuko analingania la ilaha illallah, katokea majambazi wakubwa, jambazi ambaye alikuwa ni Firauni, ambaye alifika kutangaza duniani, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu mkubwa, sitaki kuona mtu yoyote anaabudiwa, sitaki kuona chochote kinachoabudiwa, wa kuabudiwa ni mimi. Kwa hivyo semeni mnachokitaka, nitawapeni. Ana uhyi wa umit, mimi nahuisha, mimi nafisha, mimi nafanya nini, chochote kile mnachokitaka kwangu mtakipata. Huyu jamaa Firauni alikuwa amejipanga, alikuwa na waziri wa ulinzi. Waziri wake wa ulinzi alikuwa ni Haman, ambaye alikuwa ni jambazi la kutosha, ambaye alishirikiana na yeye katika kupigana na Nabii Musa kwa kuzimisha kalima la ilaha illa Allah. Apakawa jamaa mwingine ambaye ni Karun, alikuwa na mapesa kibao, mapesa yake alikuwa nayatoa kwa sababu ya kutaka kuangamiza kalima la ilaha illa Allah. Lakini hatima yake ilikuwa nini? Allah tabaraka wa taala, Firauni aliangamizwa, utawala wake haukumsaidia chochote, jeuri yake haikumsaidia chochote. Karun aliangamizwa, mali zake alizokuwa nazo hazikumsaidia chochote. Haman aliangamizwa na manguvu yake yote aliyokuwa nayo hayakumsaidia chochote. Kalima la ilaha illallah ikatawala, ikawa mbele na ikazagaa mpaka ikamfikia Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Na Nabii Isa alayhi salatu wasalam na yeye akapigana vita kwa kufanya nini? Kwa kuweka bendera ya la ilaha illallah. Wana wa Israel wakafanya vitimbi, wakamfanyia mambo aina mbalimbali. Basi kalima la ilaha illallah ilikwenda mbele mpaka wakaazimia kutaka kumuua. Farafaahu Allah, Allah kamuinua Nabii Isa. Mpaka leo Nabii Isa yuko mbinguni anasubiri siku zake alizoandikiwa zitakapofika atarudi duniani. Kalima la ilaha illallah ikaendelea. Na kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Firauni wa umma huu ambaye ni Abu Jahali, na yeye pia kafanya vitimbi aina mbalimbali kwa kutaka kalima ya la ilaha illallah izimishwe kabisa, isitajwe duniani, lakini Allah tabaraka wa taala alimuangamiza yeye. Kwa hivyo ni mafundisho yako wazi, ndugu yangu Muislam. Watu kama Abu Jahali wako, Mayahudi wasiotaka dini ya Allah izungumzwe, wasiotaka sheria za Allah zizungumzwe, wasome aya hizi. Wale wasiotaka Uislamu duniani uzagae, sheria za Uislamu ziwe wazi, wawape uhuru wa Islam, ibada zao waziabudu kama sawasawa wanavyotaka, sawa na kitabu chao. Wapo, na ndiyo vita kubwa ambayo leo tuko nayo duniani. Leo akitoka Muislamu aliyokuwa mzuri, ambaye anajitahidi kufuata Uislamu wake hapa duniani, atafanyiwa vitimbi, atafanyiwa shere, atapewa majina, atafanyiwa mambo aina mbalimbali, lakini anaambiwa fasbir sabran jamilan. Allah anamwambia subiri, subira iliyokuwa nzuri, bila shaka utashinda. Na tunatangazia umma kwamba Uislamu utashinda, na yoyote aliyokuwa na fikra kama Abu Jahali afahamu kwamba ataangamia kama alivyoangamia Abu Jahali. Kwa hivyo aya hizi ziko wazi ndani ya Qur'an, anayetaka azisome, anayetaka zitafakari, anayetaka zisikilize. Aya hizi ndugu yangu Muislamu zikateremka kisa samba ya Abu Jahali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Allah anaziteremsha kama masuala na majibu na kuwaonesha Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, Qur'an itakuwa na faida kwako kama utaisoma kwa kuitafakari, kama utaisoma kwa kuifikiria, kama utaisoma kwa kuitazama, kichwa chako kikawa sawa, utajua haki na utajua ukweli na utajua njia ya kufuata na utajua njia ya kuacha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka wa taala anasema, araaita alladhi yanha, je, umemuona yule ambaye anayekataza? Unamuona yule ambaye anayekemea? Anakemea nini? Anakataza nini? Abdan idha swalla, pindi mja wa Allah anapokuwa anaswali. Umemuona yule ambaye anayemkataza mja wa Allah pindi anapokuwa anaswali? Kuswali ni kusimamisha amri ya Allah, kuswali ni kutekeleza sheria ya Allah. Je, unawaona wale ambao wanawakataza watu kutekeleza sheria za Allah, wanataka sheria zao ndio zifanye kazi? Unawaona? Unawaona wale wanayekataa, wale waliokuwa na uwezo wa kuwa na mke zaidi ya umoja, hawataki watu waowe wakati wanahitaji kuoa. Unawaona? Unawaona? Lakini zina wanakubali, mipango ya zina wanaifanya, wanawalingania watu kwenye zina, lakini wale wanayetaka kutekeleza ibada, lakini wanawawekea vikwazo, wanawawekea mamitego, eti waliokuwa kazini wakioa tu mke wa pili wanafukuzwa kazi, waliokuwa huku wanaondolewa huku, afadhali wa kazini. Unawaona? Allahu akbar. Araaita in kana ala alhuda, waonaje ikiwa kwamba wao watakuwa katika uongofu? Subhanallah. Unaonaje mfano yule anayefanya ibada, yule ambaye anayeswali yuko katika uongofu, anafuata mstari, anafuata amri za Allah, anafuata sheria za Allah, alafu anatokea mtu anamkataza, anatokea mtu anamkemea. Masha Allah, ametokea baba wa Kiislamu, uwezo yuko nao, mamlaka ya mwili wake hayamruhusu kuwa na mke mmoja, anakwenda kuoa kwa ajili ya kujistiri, kwa ajili ya kujilinda na kujitenga mbali na machafu, anakaa kwa kumuomba Allah. Ubaya wake uko wapi? Araaita in kana ala alhuda, wasemaje ikiwa kwamba huyu atakuwa katika uongofu? Au amara bitaqwa, au akawa miongoni mwa wale wenye kuamrisha mambo ya kheri, akawa miongoni mwa wale wenye kuamrisha mambo mazuri. Araaita in kadhaba watawalla, waonaje ikiwa kwamba atakadhibisha na akarudi nyuma, akatokea mtu akakadhibisha na akarudia nyuma. Anatokea mtu ambaye anakadhibisha muongozo wa Allah. Allah kaweka sheria, yeye anakadhibisha. Allah anaweka amri, yeye anakadhibisha. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi mtu huyo hajui kwamba Allah namuona? Wewe mwenye kuwakataza watu kuswali, wewe mwenye kuwakataza watu kuoa, unawapendekezea watu zina, wewe mwenye kuamrisha wanaume kwa wanaume kuoana, wewe mwenye kuamrisha wanawake kwa wanawake kuoana, wewe mwenye kuamrisha mwanamke atawale nyumba, watoto wawe juu ya wazazi wao, wanaume walinzi wawe nyuma ya mbwa, wawe nyuma ya paka. Alam ya'lam anna Allaha yara, je, mtu kama vile huyu hivi kweli anajua kwamba Mwenyezi Mungu anaona? Hebu tunawauliza hao wasiotaka sheria ya Allah ifanye kazi duniani, hivi kweli wanajua kwamba Mungu yupo? Hivi wanajua kwamba hii dunia ina mwenye nayo? Hivi wao wanapanga haya wanayoyapanga, wanajua kwamba kuna wale waliotanguliaga? Wako wapi waliotangulia? Wako wapi ndugu yako? Wewe ambaye unajifanya jabari hapa duniani, wewe unamshinda Namrudi wewe? Wewe unamshinda Firauni wewe? Wewe kama ni mtawala, watawala wangapi wamepita mbele yako wewe? Wewe kama unajiona wewe ndio unaona kwamba sijui kwamba wewe unataka watu wote wafuate mambo yako wewe, wangapi wameweka masheria siku moja walizama? Muokope Allah tabaraka wa taala, muokope Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaraka, jambo la kufahamu, jua kwamba Allah anakuona, Allah anakusikia. Wewe unayetaka kujifanya kama dunia ni ya kwako, wewe unayetaka kujifanya wewe kuwa ndio wewe, basi jua kwamba Allah anakuona.
Hapo unaposimama kuna yule aliyekutanguliaga kupasimama, inawezekana kwamba leo hayupo. Hiyo kauli unayoitoa kuna wale waliotangulia kuitoa, inawezekana kwamba leo hawapo. Wewe kama unajiona kwamba wewe ndiye wewe, kuna wale waliotangulia leo hawapo. Kwa hivyo kasopo kunako Uislamu na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Je, huyo ambaye anakadhibisha sheria za Allah, anakadhibisha matakwa ya Allah, anakadhibisha hataki watu wafanye ibada, je, hivi hajui kwamba Allah tabaraka wa taala anamuona? Kalla, kwa hakika akome. Abu Jahali koma, na wale mfano wa Abu Jahali wakome, na wale ambao wako leo duniani ambao wako kwa lengo la kuufifiza Uislamu wakome, na wale ambao wanatabia kutaka kudidimiza Uislamu na sheria za Uislamu wakome. La illam yanta, ikiwa kwamba hawatoacha huyo ufidhuli waliokuwa nao. Allah anamwambia huyu Abu Jahal, ikiwa kwamba hatoacha mambo ya kuwa anamkataza mtume kuswali kuna kwa Alkaaba, mambo ya kuwa anamfanyia mtume vitimbi, kama hatoacha. Na ninawaambia hao waliyejifanya wa Umoja wa Mataifa, kazi yao ni kuweka masheria ya kupingana na Qur'ani, kazi yao ni kuweka masheria ya kuwadidimiza Waislamu, kazi yao ni kuweka masheria ya kuwaangamiza Waislamu. Leo watu wengi wanafanya mabaya, hawawekewi masheria, hawakamatwi mavikwazo, hawafanyi mabaya, lakini Muislamu akikwaa tu pale pale anafika anafanyiwa mambo ambayo yanayeeleweka na yasiyoeleweka, anafanyiwa mambo aina mbalimbali. La illam yanta, ikiwa kwamba hatoacha ayo ambayo anayoyafanya, la nasfa'an binnasia, tutamkokota kwa nywele za utosini, tutamkamata kwa nywele za utosini. Nasiyatin kadhibatin khatia, nywele za utosini za muongo, za mtu mbaya. Yule mtu mbaya tutamkokota na tutambana, kisha baadaye tutamwambia faliyad'u nadia, basi awaite wala anayetaka kuwaita jamaa zake, marafiki zake, waje wamsaidie kipindi tutakapomkamata. Waite, tutawaambia waje, awanayejivunia. Na ipo siku wewe ambaye unafanya viroja, ipo siku na saa, kwa karibu kwa mbali, utake usitake, ipo siku na saa Allah tabaraka wa taala atakushika mkononi. Allah tabaraka wa taala atakushika wewe, alafu utaambiwa tuone hao jamaa zako watakusaidia nini. Sanadiu zabania, na sisi kipindi hicho tutawaita malaika zetu wa motoni, tutawaita, alafu sasa ndio tuwasimamishe hapa, tuwaangalie wale marafiki zako watakusaidia nini kwa hawa malaika zetu. Kisha Allah tabaraka wa taala akamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kalla, sivyo kabisa Muhammadi, la tuti'uhu, usimtii huyu mpumbafu huyu Abu Jahali. Na wewe ndugu yangu Muislam, nakwambia leo kwamba kalla, tulia, sivyo kabisa. Haya mambo yanayofanywa na makafiri, haya mambo yanawekwa na makafiri, la tuti'uhu, usiwatii, usiwatii. La ta'ati almakhluqati fi ma'siyati alkhaliq, hakuna sheria ya kumtii kiumbe kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wewe ndugu yangu Muislam, hapana kutii sheria ya mwanadamu kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Huyu mwanadamu anakudanganya huyu. Huyu mwanadamu hamtokwenda pamoja kaburini. Huyu mwanadamu hamtochangia sanda. Huyu mwanadamu hamtochangia jeneza. Anakudanganya. Usipoangalia, ipo siku utajikuta umeangukia pua. Kwa hivyo la tuti'uhu, usimtii kwa yale ambayo anayekuamrisha ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Wasjud waqtaribe, na mara kwa mara msujudie Mola wako na jikurubishe kwa Mola wako subhanahu wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, la tuti'uhu, usimtii huyo Abu Jahali. Kama ni maneno yake mwache aendelee kusema, Allahu yaasimuka, Allah atakulinda. Na kama ni vitimbi anavyovifanya, acha aendelee kuvifanya, Allahu yaasimuka, Allah atakulinda. Na wewe ndugu yangu Muislam, aliyemlinda Muhammad yupo, aliyemhifadhi Muhammad yupo, aliyemwangamiza Abu Jahali yupo. Na wewe pia endelea kufuata sheria ya Allah, endelea kufuata matakwa ya Allah, endelea kuwa Muislamu na udhihirishe Uislamu wako. Allah yuko pamoja na wewe. Usipewe vitisho kwamba utafukuzwa kazi. Watu hawaishi kwa kazi. Hata minyama haitumiki lakini inaishi. Wangapi hawana kazi wanaishi? Sasa kwa hiyo ikiwa kwamba sheria inakuruhusu kufanya kitu fulani, wewe kifanye kwa ajili ya Allah, hapana kuwatazama wanadamu. Wanadamu hawatakusaidia lolote, wanadamu hawatakusaidia chochote. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika siku yetu ya leo tutosheke na kiasi hiki, tusubiri tumwangalie Abu Jahal. Baada ya hapo alichukua njia gani tena? Kwa sababu yeye vikwazo alivyovifanya na maneno yake mengi na vitisho vingi, akili yake ilimtuma kuwa Muhammad ataacha kuja kuna kwa Kaaba, lakini mtume hakuacha kwenda kuna kwa Kaaba. Wakajua kwamba vitimbi anavyovifanya mtume atakuwa naoga, ataacha kulingania, wala mtume hakuacha kulingania. Sasa leo mara ya pili, turu ya kwanza alisema anachukua jiwe akamtupie mtume, Allah tabaraka wa taala na yeye pia akamletea wasawasawa yake. Turu ya pili akachukua vikwazo vya kusema hataki kumuona mtume kuna kwa Kaaba. Allah tabaraka wa taala anamwambia Muhammad, endelea, mimi niko pamoja na wewe. Sasa tunaangalia hapa, mtume ndiyo haachi, anaendelea kulingania Alkaaba, anaendelea kufika masanamu, anaendelea kuyaaibisha na wale wenye kuabudu masanamu, na dawa inaendelea, na watu wanaendelea kulinganiwa, na wenye kuslimu wanaendelea, na Darul Arqam Ibnu Abi Arqam inaendelea kuwapa watu mafunzo na kuwafunza Uislam na kuwafunza shahada na kuwafunza wanavyostahili kuwa ndani ya Uislam. Wenye kupenda Uislam wanaendelea kuupenda Uislam. Sasa kwa hiyo tutaangalia mara nyingine Abu Jahali alayhi laanatullah, je, alikamata mikakati gani baada ya kushindwa na hii? Endelea kuwa na Rais TV Nurul Islam TV ambayo mara kwa mara inakupa historia iliyokuwa sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.